Tuwaomba, sikatazi vijiwe vya kahawa. Hebu basi nendeni kwenye uzalishaji mali, hebu nendeni kufanya kazi, nendeni mkakutane kwenye kahawa saa 10, angalau masaa 3 mnaongelea pale, ili nyumbani huo umeshazalisha. Kama ni kulima umelima, kama ni kufanya biashara umefanya biashara. Ndio tuukuze mji huu, kwa sababu kwenye kahawa ni siasa mpaka asubuhi, kwenye vijiwe vya kahawa ni mpira mpaka asubuhi, kwenye vijiwe vya kahawa watu wanasemana. Kwa nini? Tunataka maendeleo, hatutaki maneno. Na mimi kila mahali nitawaambieni, lazima tuujenge mji huu. Rais analeta fedha, tunaye makamu wa rais anataka kuona mkoa unafunguka kwa maendeleo. Tunaye mlezi wa mkoa wetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Tungetamani kuona tunaungana nao namna wanavyotuletea fedha kwa ajili ya maendeleo. Leo hii Mheshimiwa Rais ametupa kazi nzuri sana kwamba zao la michikichi amelipitisha kuwa zao la biashara kitaifa na kimataifa huko. Sasa tunafanyaje? Wakurugenzi wangu hawa hapa, tumeanzisha vitalu vya miche, tunataka tuwagaie watu bure. Kina nani wameandaa mashamba, niwape mbegu bure. Wakurugenzi wako hapa. Ukienda pia kwenye gereza letu la Kwitanga tunatengeneza, tunaandaa mbegu, tunatengeneza, tunazalisha miche. Nani anataka tumpe akalime? Lakini ukienda Bulombora tuna miche ya kutosha. Nani tunagawa bure? Tunataka miaka 2.5 unaanza kuvuna. Ili maendeleo yapatikane, lazima tufanye kazi, tusidanganyane mchana kweupe. Tutaletewa kila kitu, lakini kama hujafanya kazi hamna kitu. Ninawaomba sana ndugu zangu wote kwa pamoja tushirikiane, maendeleo yapatikane kokote kule mliko. Ninawaomba sana sana. Na ndugu zangu niwaambie, wako vijana hapo wa bodaboda, wako wengi sana wamejiajiri, lakini wakurugenzi wako hapa mnawaona. Sisi tumesema vijana hawa chini ya miaka 35 wanaungana kwa pamoja, pengine watano 10, maafisa maendeleo wapo, wataomba mikopo kupitia kwenye halmashauri, kupitia mapato ya ndani. Tumetenga asilimia 10, tunakopesha vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum, kwa maana walemavu.
Na hizo hela achukuliwi mtu.
Maana yake nini? Kama nyinyi mmeamua kuungana watano 10, na utaratibu sasa hivi unawekwa vizuri, tutakuwa tunapitia maombi maalum na wanapitia benki ili mpewe fedha, mnaweza kununua bodaboda zenu wenyewe kuliko za kupewa.
Ulifungua akaunti kwenye
Ninaomba vijana tutoke huko, tulete maendeleo kwenye mkoa wetu na wilaya yetu kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo, wako vijana wanaofanya bodaboda, mnawabeba watu, amwaulizi wanatoka wapi, wanakwenda wapi, hapa katikati wanawateka, sio sawa. Naomba na nyie muwe makini. Nimekuwa nikiwaambia jambo la kwanza, ukiona abiria amekuja, wewe fanya kama simu yako unaiweka silence, alafu mwambie samani bwana, simu yangu sielewi iko wapi. Unamtajia namba zako, hebu naomba unipigie nijue simu yangu iko wapi. Alafu italia kwa mtetemo, nenda nyuma pale, mwambie ngoja, naona kama inalilia huko. Ukishaichukua waambie watu kwenye kijiwe chako, jamani, natoka, huyo ameniambia nampeleka Mwandiga, jamani, huyo amesema nimpeleke Manyovu. Alafu wajue kwamba wewe una abiria, ili hata ukichelewa wanakutafuta kwa urahisi kuliko unafika mahali fulani unatekwa, bodaboda inaondoka. Mimi nisingependa. Huo ni ujanja wa kawaida sana wa darasa la pili. Naomba mnaofanya hiyo biashara ya bodaboda, ili muwe makini, muwe vizuri. Niwaombe sana, tunahitaji uchumi wenu upande, lakini na nyinyi mjue namna ya kujihami. Popote mnapofanyiwa ubaya, mjipange. Tunataka maendeleo sisi. Hawa wazee hao wamefanya kazi kubwa sana kuleta uhuru katika taifa letu, lakini maendeleo mnayoyaona ni hao wazee walioko hapa. Sasa na sisi tuonyeshe kwamba tunaungana nao, tunasimama pamoja kuleta maendeleo. Kwa hiyo vijana, hakuna haja ya kulialia. Nimeyataja haya mambo mengi, nina imani vijana mtapata fursa. Nendeni mkachukue ajira kwenye haya maeneo, pale kwenye chuo kinachojengwa hapa Standard Gauge, hapo airport, hapo kwenye tunapojenga masoko yale, kote tunajenga.